Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah.
الحمد لله، الحمد لله لولاه ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا، فأنزل السكينة علينا وثبت الأقدام إلا قينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليل. أما بعد، فأوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. قال سبحانه وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ndugu Waislamu, ndugu zangu wapenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tunavyojua ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza na ameupa kipaumbele mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuipa fadhila mbalimbali. Na fadhila ambayo kwamba ni kubwa kuliko zote ni kupata huu ucha Mungu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika aya ya Mungu aliposema katika Suratul Baqara, alipoambia waumini na kuwanadia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Mungu awanadia waumini asema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio amini. Mungu awanadia wale ambao kwamba walimuamini yeye na aliyokuja nayo Bwana Mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kuwanadia waumini, baada ya kuwanadia Waislamu ya kwamba enyi mulioamini, kisha mbele yake akafaridhishwa kufunga, akafaridhisha kufunga kwa hawa waumini aliposema kutiba alaikumus siyam, mumefaradhishiwa hii kufunga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kabla yenu. Kwa hivyo hapa tunapata mafundisho ya kwamba si sisi peke yake tuliofaradhishiwa ibada ya kufunga, isipokuwa wale waliokuwa kabla yetu sisi pia walikuwa wakifaradhishiwa ibada ya kufunga. Aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa kabla yenu. Lengo lake ni nini la kufunga? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema la'allakum tattaqun, basi hakika mutakuwa wacha Mungu. Na la'alla ikija ni Qur'an, la'alla maana yake ni katika lugha ni kwamba huenda ikawa, lakini la'alla ikija katika Qur'ani Mwenyezi Mungu akisema ni kwamba ni hakika. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu asema la'allakum tattaqun, hakika mutakuwa wachaji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa hivyo faida ya kwanza tunapata ni kwamba katika mwezi mtukufu wa Ramadhan tutakapoitekeleza ibada ya kufunga, basi tutakuwa ni watu ambao kwamba wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, katika faida ya kwanza tumepata, tumedondoa katika aya ya Mungu aliposema la'allakum tattaqun. Na vile vile ndugu zangu Waislamu, Ramadhani ina fadhila zake, Ramadhani una utukufu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipobainisha ya kwamba Ramadhani una utukufu wake, aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum wa man kana minkum maridan aw ala safar fa'iddatun min ayamin ukhra.
Na vile vile katika hii aya tumepata kudondoa faida kemukemu katika hii aya Mwenyezi Mungu aliposema shahru ramadhana alladhi unzila fihi alquran. Katika durus ambazo kwamba sisi tumezipata, faida tumezidondoa katika hii aya ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka upesi ama ameweka wepesi katika dini hii yetu ya Kiislamu. Kwa hivyo hapana budi na kusema alhamdulillah, mimi na wewe kujaaliwa katika dini ya Kiislamu. Manake katika sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokubali dini yoyote siku ya Kiyama isipokuwa ni dini yetu hii ya Kiislamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake akaweka wepesi ndani ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani aliposema yuridu Allahu bikumul yusr, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakieni wepesi. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, nawatakia Waislamu wote Ramadhan Karim wa saum maqbul. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.